الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Watukufu watazamaji, karibuni katika darsa tunayoitoa hapa katika msikiti wetu katika hali ya kukumbushana na kupatiana mauidha kutokamana na Qur'anul Karim na hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia musiba katika dini ama janga linalompata mtu katika dini, na huu ndio msiba mkubwa mno. Katika hadithi anayesimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, qallama qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min majlisihi hatta yad'uwa bihaulai da'awati. Asema qallama, mara chache sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qama min majlisihi, alikuwa akisimama katika kikao chake, pahala popote alipokuwa amekaa, hasimami hatta yad'uwa, mpaka Mtume anaomba bihaulai da'awati. Katika dua hizi ni dua nyingi, lakini akazitaja Abdullah ibn Umar anasema katika dua Mtume alikuwa akizisoma, anasema wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallitu alaina man la yarhamna. Katika riwaya nyingine, wala tusallitu alaina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Mtume akiomba ya Mwenyezi Mungu, wala taj'al dunya wala taj'al musibatana fi dinina, na usijalie musiba katika dini yetu, ndio msiba mbaya. Wala dunia akbar hammina, na usijalie dunia ikawa hamu yetu kubwa ni dunia. Wala mablagha ilmina, wala elimu yetu tunasoma ni kwa sababu ya maslahi ya dunia. Ndio sahaba walikuwa wakisema Allahumma ij'al dunya fi aidina wala taj'al fi qulubina, ewe Mwenyezi Mungu jalie dunia katika mikono yetu, tuwe tunaitasarrafu namna tunavyotaka. Wala taj'al fi qulubina, usijalie dunia, wala taj'alha fi qulubina, tukaiweka katika nyoyo zetu. Sasa sisi imekuwa ni opposite, tunapenda sana dunia kuliko akhira. Ndio Allah anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, na mnafadhilisha mnaboresha sana maisha ya dunia, lakini akhira ndio bora na yenye kubakia. Na dunia utaiweka katika moyo, utaua mtu kwa sababu ya maslahi ya dunia. Watu wanauana, na ukichunguza ni maslahi ya dunia. Utakosana na ndugu yako, utakosana na jirani, utafanya fawahishi, utafanya mpaka shirki, utamkufuru Mwenyezi Mungu, unaweza ukafanya ukasema uongo kwa sababu ya maslahi tu ya dunia. Kwa nini? Dunia ni adui, na dunia umeiweka katika moyo, iweke katika mikono. Sahaba kiramu wakiingia msikitini wanavua viatu, wanasema ya Rabbi, dunia tunaiacha kule nje ya msikiti. Wanaingia msikiti kufanya ibada, kuongea na Allah azza wa jalla. Mtume anaendelea anasema, na elimu yetu sijalie ikawa malengo yake kubwa ni dunia, na usituletee kiongozi ambaye hana huruma na sisi, hatotuhurumia sisi wala hatakuogopa wewe. Hii inaonyesha kwamba msiba mtu unaopata katika dini ndio msiba mbaya zaidi. Msiba, ndugu zanguni watazamaji, kwa aina mbili, katika dunia na dini. Katika dunia, ma hiya almusibatu allati tusibu linsana fi malihi wa waladihi wa jasadihi, ni musiba unaompata mtu katika mwili wake, maradhi aina mbalimbali, kukosa raha au kifo pia ni musiba, au mali inaisha, ama watoto wanakufa. Kama haya maradhi unaosikia maeneo ulimwenguni, corona. Lakini musiba katika dunia inaisha biidhnillahi taala. Maradhi haya pia kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atayaondoa, yataisha biidhnillah. Lakini hii ni musiba katika dunia. Ule msiba mbaya ni msiba katika dini. Sasa ulama wanasema msiba katika dini kwa aina nne. Wa kwanza, mautu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Ni kifo cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anas bin Malik anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, anasema hakuna nuru, mji uliokuwa na nuru kama siku hiyo. Madina ilikuwa na nuru, Madina ilikuwa na furaha wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametoka Maka ndo amefika Madina. Kulikuwa na shamra shamra, kulikuwa na furaha, kulikuwa na nuru. Na anasema Madina ilionekana ina kiza, ilionekana ina huzuni siku ile alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amekufa mwaka wa 11 Hijria, tarehe 12 mwezi Rabiul Awwal. Ndio watu wakachanganyikiwa, huzuni kubwa, wengine wanalia, wengine wamekaa chini wanashindwa kusimama, wengine wanasema hajakufa. Mpaka Umar ibn Khattab anachukua panga anasema Muhammad ameenda kuongea na Mola wake, wasayaudu kama ada Musa, ameenda kuongea na Mola wake kama alivyoenda Nabii Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam, na Muhammad atarudi, na atakayesema Muhammadi mata adribu unqa, nitakata shingo lake mara moja. Watu wakanyamaza msikitini katika Masjidu Nabawi mpaka alipokuja Abu Bakar Siddiq, kaingia katika ghurfa ya Aisha radhiallahu anha, akafungua uso wa Mtume, akapata Mtume amekufa, akambusu, akasema tibta hayya wa mayyita, huku analia Abu Bakar. Akaja katika mimbar akasema man kana yaabudu Muhammada fa inna Muhammada qad mata wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyu la yamut. Akasoma aya katika sura ya Al-Imran. Basi Umar ibn Khattab anasema kana kwamba ndo ameisikia leo hiyo aya. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirina. Huo ni msiba wa kwanza, kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nini, kwa nini kaitwa musiba? Inqata alwahyu minas samaa, wahyi umekatika kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah, wahyi umekatika. Madina ikawa ni kiza, kana kwamba mtu anawasha mshumaa usiku wa kiza, amezima ule mshumaa. Musiba wa pili ni musiba unaowapata watu ulama, kifo cha ulama. Ulama kifa, nataka ni uingie huzuni kwa Waislamu, maana ni musiba. Ulama kifa, amekufa na elimu yake na faida alizokuwa anazitoa hazitopatikana tena, huo pia ni musiba. Na musiba mwingine, ndugu zangu watazamaji, ni musiba unaompata mtu asema tarikul ibadati wa iqbalu ala almasi wa shahawati, ni mtu kuacha ibada na kukimbilia shahwa na maasiya. Allah anasema swalini wa aqimu swala, simamisheni swala, wewe hutaki kuswali. Fungeni Ramadhani, wewe hutaki kufunga Ramadhani. Wala takulu riba adhafan mudhaafa, msile riba, wewe unakula riba. Wala taqrabu zina, msizini, msikurubia zina. Wala taqrabu alfawahisha, wewe ndio mwanzo unazini na ndio mwanzo unakurubia machafu na kuyatenda ile machafu. Wewe unadumu katika maasi na shahawa, uko mbali na maamrisho ya Allah, mbali na taati llah, mbali na taati rasulillah, uko karibu na Ibilisi, karibu na moto wa Jahannam. Hii ni musiba mbaya. Unampata mtu yupo na ni Muislamu mtamasilimu, jina tu, haswali wala hafanyi amali yote nzuri. Ni musiba mpaka anakufa katika maasi. Mmoja ananihadithia anasema kuna msichana amekufa na remote mkononi, anatizama zile picha chafu, picha chafu ndo anatizama, akafa. Malakul mauti anamtembelea na kufa na remote yake mkononi. Wakati wanamvua nguo ya remote wanaichomoa, inakataa kutoka. Mmoja akasema, shekhe mmoja wakamwita akasema, nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, fakullu yub'athu ala ma mata alaihi, kila mmoja atafufuliwa siku ya Kiyama na ile position aliyokufa nayo. Ukifa Maka mulabbia, ukitoa takbirat, unazunguka Kaaba tu musharafa, yauma alqiyama unafufuliwa unatoa takbir. Na ukifa unafanya machafu, siku ya Kiyama pia utafufuliwa unafanya machafu. Hasa yule msichana amezikwa na remote yake mkononi. Bimaana nini? Siku ya Kiyama atafufuliwa na remote mkononi, anayeenda mbele kukutana na Mola wake na Allah, ana remote mkononi. Mwingine Thailand amekufa kijana na kunywa pombe, mvinyo, khamru ambayo ni haramu. Allah anasema in ayyuhalladhina amanu innama alkhamru wal maisir Maisir, kucheza betting hizi, kucheza kamari, na vijana wengi wanacheza kamari. Innama alkhamr walmaisir walansab walazlamu rijsu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Haya yote ni machafu. Amekufa anakunywa pombe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mwisho mbaya, mtu nakufa katika maasi. Musiba mwingine katika dini ni musiba mtu unampata, inaingia mawasimu twaa, misimu ya twaa, na mtu hafanyi ibada, hakai katika twaa. Kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghma alfu rajuli dakhala alayhi Ramadhan, anasema mtu kapata hasara kubwa, mtu ambao unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma insalakha qabla an yughfara la, kisha mwezi wa Ramadhani unaondoka kabla hajasamehewa, kabla yughfara la, hajasamehewa. Huyu mtu kapata hasara mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu hawafungi, watu tuna answers, tuna sababu mbalimbali, au mimi ni mgonjwa, mimi kadha, au mtu ana Ramadhani inaingia ndo anafanya machafu, anasengenya, anacheza game, anaangalia movie, hata kikufanya ibada. Mwezi wa maghfira, mwezi una baraka nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema qad jaakum shahru Ramadan, imekujieni Ramadhani, shahrun mubarak, mwezi mtukufu, mwezi wa baraka. Kataba Allahu alaikum siyama, Mungu amekufaradhishieni mfunge Ramadhani. Ni wajibu kufunga Ramadhani kwa kila muslimu baligh ambao sio mgonjwa wala sio msafiri, ni wajibu kufunga Ramadhani, lakini watu hawafungi Ramadhani, watu hawafanyi ibada. Mwezi wa maghfira, mwezi wa una rahma, milango ya janna inafunguliwa, milango ya moto wa jahannam inafungwa, watu ghalu shayatin, mashaitani wanafungwa minyororo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe hutaki kufunga, hutaki kufanya ibada, unaendelea kufanya maasi. Huu ni msiba mkubwa katika dini. Ramadhani inaisha, haujasamehewa. Salafu salih wanaomba dua wafike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe Allah amekujalia umefika, hautaki kufanya ibada katika Ramadhani, ni musiba mbaya. La mwisho katika musiba katika dini ni mtu afe katika shirki. Shirki ambaye Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi, Mungu hamsamehe mtu anayemshirikisha. Allah amekuumba anakupatia riziki, wewe unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda katika matawuti, au unaomba jua, unaomba miti, unaomba mawe. Shirki haina msamaha. Allah mwenyewe anasema katika hadithi al-Qudus, akhluqu thumma yu'badu ghairi, mimi ninaumba ana kinaabudiwa kingine tofauti na mimi, wa arzuqu thumma yushkaru ghairi, mimi ninaruzuku anashukuriwa mwingine. Shirki haina msamaha, na ndio maana Allah akasema waman yushrik billahi fakaanama kharra minas samaa fatakhtafuhu tayru au tahwi bihi rihu fi makani sahiqi, anayemshirikisha Allah kana kwamba ni mtu ameanguka kutoka mbinguni, minas samaa, kisha ndege wakamchukua akamalizika, hakuonekana tena. Ndio maana mtu ambaye yuko katika shirki yuko mbali na imani, mbali na huda na uongofu wa Allah, mbali na Allah, mbali na janna, yuko karibu na Ibilisi, karibu na moto wa Jahannam. Huyu ni mtu mbaya mpaka anakufa katika shirki. Huu ndo musiba mbaya, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, anasema wa Allah, wala tajal musibatana fi dinina, ya Rabbi, usijalie musiba katika dini. Musiba katika dini ni wewe upate mwisho mbaya, ufe katika maasi ama katika shirki, au misimu ya ibada ya twaha kama Ramadhani inaingia wewe haufanyi ibada. Huo ni musiba mbaya katika dini. Musiba katika dunia kwa uwezo wa Allah unaondoka. Wengi wanaugua, Allah anawapatia shifaa. Ni musiba katika dunia, lakini musiba katika dini ni musiba mbaya. Yaum alqiyama anaambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni mnamfunga mnyororo kisha mnamtupa katika moto wa Jahannam. Nani yuko tayari kuingia katika moto wa Jahannam? Namwomba Mungu mimi na nyinyi atuweke mbali na moto wa Jahannam na atupatie mwisho mwema, atukinge na musiba katika dini. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.